Wa Yanga tunaelekea kwenye mechi kubwa. Hii ni mechi ya fainali. Yaani Yanga tukishinda tunaingia robo fainali. Kwa hiyo ni mechi yetu ya mwisho tukiwa hapa nyumbani kumaliza mzunguko wetu. Lakini kwa maandalizi kama unavyoyaona, tumevaa, tumependeza, tiketi tumekata, na hapa Mbagala ambapo tumeanzisha hamasa yetu, watu wanakata kadi zao za wanachama kuelekea mechi hiyo.
Yaani kwanza mimi Movich nikwambie ukweli mwanangu umewaka.
Ha?
Yaani ujue umewaka.
Eh.
Yaani wewe umewaka. Sasa wale na wale mashabiki zako ambao yani wale ambao wanakufuatilia sana kama Movich, Movich kama Movich.
Na hujawahi kunisifiaga lakini. Eh. Yes, yes. Mm.
Yaani kama walikuwa na hofu ya kupaka bleach labda kulingana na kifamilia, sababu za kifamilia, walikuwa na hofu ya kupaka bleach, labda wanaogopa haitatoka.
Mm. Eh.
Hebu watoe hofu kulingana na hii mechi ambayo tunaiendea kumsupport mwanetu Pacome Zouzoua.
Hili ni jukumu la mashabiki wa Yanga na rais wetu ameshazungumza, lakini pia afisa habari wetu pamoja na viongozi wengine. Wazazi wote kuna ruksa imetoka. Yanga ni klabu ya wananchi.
Yeah.
Kwa hiyo ukimwona kijana wako anapaka bleach ni kwa ajili, ruksa hii ni kwa ajili ya kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili. Kuanzia Jumatatu hatuhusiki. Kwa hiyo hii bleach ambayo tunapaka, mimi mwenyewe ilikuwa ni ngumu sana, ila nikamwambia mama, kwa ajili ya Yanga tafadhali sana. Na mimi kama kijana ambaye ni influencer wa Yanga, nisipoweka kuna watu wakamwambia kwa nini Movich hajaweka?
Yeah.
Kwa nini Godi hajaweka?
Yeah.
Kwa lazima tuwe mfano wa kusapoti klabu yetu ya Yanga.
Lazima
Hichi ninachokifanya ni kurudisha yale ambayo rais wetu ameyafanya, lakini wachezaji wetu wametupa faraja. Pacome akiona namna hii tumempa thamani kubwa, atapiga penalti kama zile za wapiga Simba kupiga magoli matano.
tumempa thamani. Ile chuma ya tano ya Tabule ile.
Ile chuma ya tano, yes.
Eh bana, eh bana, shika hii zamu yako, mimi nakupa bunzi.
Yeah. Au sio?
Eh.
Ai bwana, niko na Godi Yanga. Godi Yanga, umevaa wigi ambalo lina rangi ya Pacome.
Eh, kiboko ya madunduka. Eh.
Hii ni Pacome Day au ni Fellaini Day?
Ni kwa ajili ya Pacome Day kwa sababu namna ambavyo hii mechi tumempa thamani mchezaji wetu, tunataka tuheshimishe na tunamuonyesha kwamba wanayanga wote huwa tunatamani kuwa kama yeye.
Yeah. Ndio.
Wakati mwingine sisi tuna vipara, kwa hiyo tuna uwezo kuweka kitu chochote ili mradi naye aone kama tumeenda na yeye sawa.
Eh.
Mwanetu tunataka atupe matokeo mazuri, ajitoe. Tumemfanya amekuwa mwenyeji.
Eh. Bana, mashabiki wako wanasema Godi ataweka bleach au ataishia na hilo wigi?
Si we, hii lazima mpaka ndevu. Mi kila nywele ilipo lazima niweke bleach. Leo ni haraka tu kwa sababu ya mishemishe ya kazi.
Eh. Eh.
Lakini Jumamosi kwenye uwanja Benjamin Mkapa nitaingia nikiwa na bleach eneo lote la mwili wangu.
Eh. Au sio?
Mpaka kwenye tumbo hapa nina nywele nywele hivi.
Maneno machache kuelekea mechi yetu ya Jumamosi dhidi ya Belouizdad.
Maneno ambayo naweza kuambia wanayanga mpaka sasa hivi, kama hujakata kadi yako, kata, kwa sababu tiketi yako ndio itakayokufanya uingie Benjamin Mkapa.
Yeah.
Na tiketi inapatikana kirahisi sana. Ukiingia kwenye mitandao yako yote ya simu unaipata tiketi yako ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo kata tiketi yako Jumamosi, tutafute mchawi wa tiketi. Ukauzua tiketi bei ya juu bure. Wewe kata tiketi leo, mwisho Ijumaa, Jumamosi ni siku ya kwenda uwanjani kumua Mwarabu, tuingie robo finali.
Nashukuru sana.